Mikopo na madeni yamekuwa mambo ambayo hayaepukiki katika midomo na masikioni mwa watu duniani kote. Kuna mikopo ya kila aina, ikiwemo ya kibiashara, binafsi na hata ile maarufu zaidi hapa nchini, kausha damu.
Yes, mikopo ni fursa. Kwa upande hivi sasa mikopo imekuwa ni fursa. Kwa kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa sio fursa, ilikuwa ni mtihani.
Wapo wanaokopa ili kuanzisha biashara, wengine kujenga nyumba, kusomesha watoto au hata kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku. Katika mitaa ya Kariakoo, Mwanjelwa, Kiluvya, Manzese hadi Mbagala, simulizi za mikopo zimekuwa sehemu ya maisha ya kila siku.
Mikopo wa Tanzania, usitumie mkopo kwa ajili ya kuanzisha biashara, tumia mkopo kwa ajili ya kujiendeleza.
Lakini wahenga nao wanasema palipo na mikopo hapakosi madeni, mambo ambayo yanaaminika kwenda sambamba. Hata katika vyombo vya habari, mara nyingi tumekuwa tukisikia watu wakidaiwa, wengine kushindwa kulipa hadi mali zao kupigwa mnada na kuwaacha na majonzi makubwa. Katika baadhi ya maeneo hapa Tanzania, sio jambo la kushangaza kusikia mtu amepoteza kiwanja, nyumba au biashara kutokana na kushindwa kurejesha mkopo kwa wakati.
Nimewahi kushuhudia, mimi sijawahi, lakini nimewahi kuona kwa watu. Watu wanakimbia, watu wanapotea kabisa, huwaoni kisa mikopo. Ya mikopo ni mibaya, mikopo ni mibaya. Watu wanataifishwa mali zao.
Yaani mambo ya ugomvi, kugombana kila siku, wanakufuata kwenye biashara yako, muda mwingine wanakudhalilisha, wanakuja wengi.
Lakini swali linabaki, mikopo ni kitu kibaya kweli? Nini husababisha madeni katika jamii hadi kuzua ugomvi, uhasama na hata kuvunjiana undugu?
Kwa upande wangu nikasema kukopa tena kwanza nikasitisha, kwa sababu inarudisha nyuma kimaendeleo.
Sio lazima, endapo kama hauna sababu za kukulazimisha kufanya hivyo. Ndio maana wengi wanakopa wakiwa kwenye hatari, wamefika hatua tunasema maji yamewafika shingoni.
Wataalamu wa fedha wanaeleza kuwa changamoto sio mkopo wenyewe, bali namna mtu anavyoutumia na kuusimamia. Wapo wanaokopa kwa mipango na kunufaika, lakini wapo wanaoingia kwenye mikopo bila tathmini ya uwezo wa kurejesha.
Kama matumizi ni mabaya ya fedha yako unayoipata kwenye mfumo wako wa chanzo chako cha kipato, ni biashara au ni kazi, ni ajira, maanake wewe utakuwa tayari tunasema unakuwa na addiction au una uraibu wa mikopo.
Fuatana nami katika makala haya ya saikolojia ya pesa. Leo tunaangazia mikopo na madeni. Je, kuna fursa ama changamoto katika vyote hivi?
Ili upone unatakiwa utoke kwenye madeni na ukae muda mrefu angalau zaidi ya miezi 3 bila kukopa, ukiwa unajifunza nidhamu ya kutumia kile kilicho chako.
Bila shaka ushawahi kusikia kauli kuwa kukopa ni harusi, kulipa ni matanga. Si kauli ngeni masikioni mwa wengi. Hii ni kwa sababu watu wengi huvutiwa na kupata fedha kwa haraka, lakini changamoto huanza wakati wa kurejesha. Kila mmoja hukopa kwa sababu tofauti. Wengine hukopa kwa maendeleo, wengine kwa matumizi ya kawaida, na wengine hukopa ili kufunika madeni mengine. Lakini je, umewahi kuwaza tofauti kati ya mkopo na deni ni nini?
Mikopo tunasema ni sanaa, tuite sanaa au kitendo cha kuchukua fedha ya mtu au ya taasisi au ya kampuni au isiyokuwa ya kwako, yani fedha ambayo sio ya kwako, na kwenda kuitumia kutimiza malengo yako au matakwa yako binafsi. Yaani unaenda kuchukua kitu ambacho sio cha kwako ili ukitumie kwa manufaa binafsi. Sasa hapa kwenye kukopa tuna malengo makubwa mawili. Tunasema kuna consumption based loan na productive based loan au production based loan. Kuna mikopo ambayo mtu anachukua fedha ya watu wengine kwenda kuitumia kwa mahitaji binafsi katika namna isiyozalisha, yani kutumia, unamaliza fedha inapotea, mnabaki mnadaiana, mnashikana mashati kulipa. Lakini kuna mikopo ambayo mtu anachukua fedha anaipeleka kwenye sehemu ya uzalishaji, akishazalisha ile fedha anarudi, inampatia vitu vitatu. Huu ndio utofauti. Yani mkopo ambao unajikita kwenye eneo la uzalishaji, tunasema productive au production based loan, mikopo ambayo mtu anakopa kwa ajili ya kwenda kuzalisha, inampa vitu vikubwa vitatu. Moja, inampa kurudisha mtaji aliyokopa kutoka kwenye eneo alikoipeleka ile fedha. Cha pili, inampa uhakika wa kupata ile riba ya makubaliano, maana mikopo yote ya kibiashara lazima iwe na riba. Cha tatu, inakupa uhakika wa wewe kutobaki hivyo hivyo, unabaki na faida inayoendelea kukupa uendeshaji wa biashara yako au mradi wako. Sasa Tunapokuwa tunazungumzia madeni, tofauti yake ni kwamba mkopo ni fedha ambayo bado haijalipwa, lakini iko ndani ya muda wa makubaliano. Mmekubaliana ni wiki moja, ule muda wote ambao iko kwenye makubaliano, hii fedha inaitwa mkopo. Ikivuka wiki ya kwanza ambayo mmekubaliana, ile kipindi kinachofuata ndo inageuka kuwa deni, na dawa ya deni ni kulipa. Ndio maana hapa mtu kwenye kipindi kile cha makubaliano hawezi kuja kukuuzia mali zako, hawezi kuja kukugombeza, hawezi kuja kukudai, anasubiria uaminifu wako. Sasa inapofikia kwamba ule muda mliokubaliana umepitiliza, ndipo madeni yanapoingilia, ndipo anapolazimika kutumia nguvu ya ziada ili kuitafuta ile pesa yake. Walio wengi ambao wanafikia level ya kuanza kudaiwa na kukimbizana ni wale ambao ni wagumu wa kulipa mikopo, wanaingia kwenye madeni. Maanake mtu mwaminifu anayelipa on time hawezi kufika hatua ya kudaiwa kiasi cha kukimbizana, kuja kuuziwa mali, kuja sijui kudhalilishana na kuaibishana mtaani. Hapana.
Madeni huja na wajibu mkubwa wa kutimiza makubaliano ili kubaki salama kifedha na kijamii. Wapo ambao wamewahi kuumizwa na madeni kiasi kwamba hawataki hata kusikia kuhusu kukopa tena katika maisha yao. Wengine huamini madeni ni kifungo, manyanyaso na mateso ambayo hakuna anayependa kuishi nayo. Madeni yanaweza kuchukua uhuru wa kifedha na kuzuia maendeleo ikiwa hayatasimamiwa vizuri. Kuna watu ambao wameingia kwenye matatizo makubwa ya madeni na kuathirika kisaikolojia. Wengine wamepata msongo wa mawazo, kuvuruga ndoa na uhusiano, kupoteza amani na hata afya za akili zao.
Kopa kiwango ambacho unaweza kurejesha, lakini pia uwe na uhakika pindi unakopa, kwa sababu unapoenda kukopa hela kwa sababu ya kitu fulani, uwe na njia zaidi ya moja kuirudisha. Yaani usitegemee kwamba nitachukua hela niende kuwekeza sehemu fulani then nije nirejeshe ile deni. Hapana. Kopa lakini ikiwa unajua, yani kopa ikiwa unajua unaweza kurudisha kwa namna nyingine tofauti na kile kitu ambacho umelenga kukifanya kwa wakati ule. Kwa hiyo mikopo sio ya kukurupukia. Yaani tuliza akili ndio ukope, kwa sababu mikopo inaumiza sana. Nimewahi kushuhudia, mimi sijawahi, lakini nimewahi kuona kwa watu. Watu wanakimbia, watu wanapotea kabisa, huwaoni kisa mikopo. Ya mikopo ni mibaya. Mikopo ni mibaya. Watu wanataifishwa mali zao. Kwa hiyo tuwe makini sana. Mwenyewe natamani kukopa sana, lakini sijapata tu njia sahihi ambayo naweza nikakopa.
Mikopo bwana nilishawahi, lakini ina changamoto pia ina faida. Unakuta kuna zile kampuni zinazokopesha mikopo, wanapita, wanatupa matangazo. Muda mwingine tunawaelewa, lakini ikatokea nikakopa siku moja, labda hata kama sio mimi ninayekopa, labda kwa watu wengine wanakopa, ila kuna changamoto na faida. Ilishawahi kunikuta lakini nilijitahidi nikarudisha hela. Ndio hivyo kama nilikopa, wakaja, wakawa wanadai hela. Yaani ikanigharimu, nikapambana, nikafanya kadri ya uwezo wangu ili nirudishe pesa zao. Lakini ndo kuna muda mwingine mikopo inasaidia sana. Unakuta umekwama kwenye biashara nini, inabidi yaani unalazimika ukope lazima iwe isiwe. Watu wa mikopo muda mwingine wao wanatupa fursa za kukaa kaa kutafuta hela tuwarudishie kwa wakati. Yaani mambo ya ugomvi, kugombana kila siku wanakufuata kwenye biashara yako, muda mwingine wanakudhalilisha, wanakuja wengi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Yaani wewe ndo unaangalia sasa una vitu gani ambacho hiki kitanifanya niuze niwapatie hela yao. Kwa hiyo vingine sio vya kusema. Ndio, lakini wanatusaidia sana. Kwa muda mwingine wanatusaidia sana. Mimi nilichokuwa nawaomba tu haya mambo ya kusumbuana, unakuta wanakuja wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo inapelekea anaweza akakudhalilisha, unakuta watu wengi, ah, kumbe huyu anadaiwa hivi na hivi. Kwa hiyo inampelekea yule mtu mwingine anayetaka kukopa asikope.
Nilikopa, lakini nilivyokopa ile hela nikitegemea nitaizungusha kwenye biashara, nikajikuta biashara haikwenda vile nilivyotarajia. Kwa hiyo nikaona napata ugumu mkubwa wa kurudisha deni la watu kwa sababu sikuwa na kipato tena cha kuweza kunizungusha kwenye biashara yangu. Kwa hiyo nilipata shida sana. Ila nikabidi nitumie alternative nyingine, kujizungusha hivyo hivyo kidogo kidogo kwa kile ambacho nilibakiwa nacho ili kunisevu kurejesha mkopo wa watu. Ila Mungu mwema nikaweza na nilifanikisha. Ya, changamoto ilikuwepo. Wapo ambao walitishia, ambao walisema tutakuja kubeba vitu, wengine wakasema usipolipa deni letu tutapelekana polisi. Lakini nilijaribu kuongea nao, tukaelewana, then nikawalipa deni lao kama ilivyopaswa.
Hapana, hapana. Kama nilivyosema mwanzo, mikopo utakapokopa uwe na malengo nayo. Kama ukiwa huna malengo nayo itakupa shida. Ila kama umekopa na una malengo nayo, umefanya yani vile inavyotakiwa vizuri, yani umeenda sawa sana malengo yako uliojipangia, unaweza. Ila kwa upande wangu nikasema kukopa tena kwanza nikasitisha, kwa sababu inarudisha nyuma kimaendeleo.
Mimi bwana naweza kusema mimi mzee wa mikopo. Mikopo mimi sana huwa nakopa kwenye simu humu. Nakopa, nanunua spare, nauza spare, narejesha mkopo. Unasaidia sana. Nikikopa pale nachukuaga siku 30 pale. Kichukua siku 30 pale, ndani ya siku 30 spare niloinunua nakuwa tayari nishauza, sababu wanafanyia kazi mwenyewe. Nakuwa tayari nishaifunga, labda nishapewa hela, narudisha kwenye simu, na ambao faida kidogo inayobaki inakuja upande wangu. Kwa nje ya kazi pia napata faida nyingine kupitia mikopo, umeona, kwa kununua spare. Mikopo ina faida, ila sasa hapo kuna swala la roho. Umeona bwana, maana kuna wengine akishakopata 30,000 tu kwake kulipa anaona taabu. Sasa umeona kitu kama hivyo, uwezo ukawa na faida ya mikopo. Mkopo inabidi ukope, ulipe, mkopo uongezeke. Unapokopa tena, unalipa, mkopo unaongezeka. Umeona bwana, sasa mkopo unavyoongezeka ukishafikia kwenye 300,000, 200,000, ni mtaji ambao hata wewe mwenyewe unatosha kujiendeleza. 200,000 ujue kama sisi watu wa magari, spare spare ndogo ndogo tu hizi, kwa sisi mafundi ambao tunainukia hapa mtaani, 300,000 hela kubwa sana ambayo inaweza ikakusaidia na kukupush.
Unajua hususan rasilimali hizi ndogo ndogo tumekuwa tukitegemea sana mikopo, kwa sababu mikopo imekuwa katika ile mikopo imekuwa imesaidia sana kwenye baadhi ya maeneo fulani. Mfano nimekuambia kuna mikodi ya nyumba na watu wana biashara ndogo ndogo ambazo wanahitaji kupata pesa kwa ajili ya kuinua biashara zao. Kuna watu wana maduka pia wanahitaji. Asilimia kubwa sana ya Watanzania hivi sasa wameegemea kwenye mikopo, na ndio maana unaona makundi mbalimbali hata mimi wife wangu kuna kikundi anacho sehemu ambacho wanachukua fedha wanagawana kama kikundi, kinakimu mahitaji ya kifamilia, tunasaidiana kimaisha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mikopo imekuja kuwa ni advantage kubwa sana kwa baadhi ya watu wadogo wadogo, lakini hata wao watu wenye fedha tunashuhudia kwamba na wao nao wanakopa. Unamsikia tajiri fulani na yeye anadaiwa, anafanyeje? Hata serikali inafikia hatua tunasikia inadaiwa. Kwa hiyo sasa mikopo ni fursa na tunaitumia na sisi fursa hiyo kwa ajili ya kukimu mahitaji yetu.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Edward Bujune mwaka 2022 kuhusu ufuatiliaji wa matokeo ya mikopo binafsi kwa waajiriwa katika halmashauri ya wilaya Meru mkoani Arusha, asilimia 90 ya waliohojiwa walieleza kukopa kutokana na ugumu wa maisha. Asilimia 85 walikopa ili kuboresha maisha kwa kuongeza kipato, asilimia 70 kwa ajili ya shughuli za kilimo, asilimia 87 kutokana na hamu ya maendeleo ama shauku ya maendeleo, huku asilimia 82 wakieleza kuvutiwa na masharti mepesi yasiyo na dhamana kubwa. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa wengi hawakopi kwa anasa, bali kwa matumaini ya kuboresha maisha yao.
Sababu ya kwanza ni kuwa na malengo makubwa ya kiuchumi ambayo unatakiwa kutumia nguvu ya ziada. Ndio maana tunasema kwenye fedha, kama una malengo yanayotoshea kutimiza kwa kutumia pesa yako tu, maana kuna malengo madogo. Yaani kama malengo yako wewe ya kifedha yanatosheleza kutumia nguvu yako peke yake, muda wako peke yake, fedha yako peke yake, maana kuna malengo madogo. Malengo makubwa ambayo unataka kutengeneza makampuni makubwa, unataka kutengeneza biashara kubwa, kuna namna unatakiwa kuongezea nguvu ya ziada kutoka kwa watu ambao pesa zao zimekaa bila kazi. Kwa sababu mtu ambaye pesa yake iko kazini hawezi kukukopesha. Maana yake tunakopa kwa sababu tunatumia pesa za watu zilizokosa kazi, tunazipa kazi. Ndio maana unahitaji utaalamu na ufahamu wa hali ya juu sana wa kujua namna gani uwe unanufaika na fedha zilizokosa kazi. Watu wanaweka pesa benki zinakaa huko miaka mitatu mitano, ila wewe unaenda unaichukua, unaenda kuizalisha, halafu unairudisha kule. Halafu cha ajabu unaweza ukajikuta umechukua pesa benki, halafu nakuja kumwajiri na kumlipa mshahara mdogo mtu ambaye pesa yake iko benki, wewe unaitumia ile pesa kufanya uzalishaji, halafu huyu mtu bado unamlipa mshahara mdogo, sehemu ndogo ya fedha yake unamlipa na unamtumikisha. Kupanga ni kuchagua. Lakini pia sababu nyingine tunasema kwenye hii dunia kuna mambo ambayo hayataraji, wengine unakuta kwa nje ya uwezo binafsi.
Kwenye tunazungumza hapa kwenye eneo la product, kwenye consumption, kwenye matumizi tu yasiyozalisha fedha. Kuna wakati kiukweli kibinadamu nakuta umezidiwa, kuishiwa ni sehemu ya maisha. Usipende kukopa mara kwa mara kila unapopata matatizo, ila penda kujimudu kibinafsi. Ikitokea kukopa iwe ni kwa sababu zilizokuwa ni kweli ziko nje ya uwezo. Ukishazoea kukopa kopa hovyo, itakutengenezea tabia, na tabia ndizo zinazowarudisha nyuma, tabia ambazo ni negative. Tabia ya kukopa kopa hovyo hovyo mara kwa mara itakufanya ushindwe kusonga mbele kiuchumi, kwa sababu kila fedha unayoitafuta unalazimika kurudi kuirudisha kule ulikokopa, na kule kurudisha unarudisha na riba, manake unakuwa unaishi kwa kuwatumikia watu wengine.
Mwaka 2018 Tanzania ilitunga sheria namba 10 ya huduma ndogo za fedha pamoja na kanuni zake zilizoanza rasmi Novemba mosi mwaka 2019. Sheria hii iliwekwa kusimamia sekta ya mikopo na kuwalinda wakopeshaji pamoja na wakopaji. Hata hivyo, changamoto zimeendelea kujitokeza hasa kwa wakopaji, ambapo baadhi wamepoteza mali zao kutokana na kushindwa kutimiza masharti ya mikopo. Lakini swali linabaki, watu wa mikopo hawana changamoto?
Anayekopa, kwa sababu mpaka anaenda kukopa maanake nina uhitaji au nina shida na kitu fulani. Kwa hiyo changamoto ipo kwa anayekopa. Ya, watu wanakimbia, watu wanafanya vitu vibaya kisa madeni. Kwa hiyo mimi nadhani changamoto ni kwa anayekopa.
Anayekopesha anakuwa na advantage kubwa kuliko anayekopa, kwa sababu anayekopa yeye ndio yuko kwenye riski. Anayekopa yuko kwenye riski kwa sababu anayeenda kuzalisha anaenda kwanza kuiua. Yaani ukienda kununua kwa mfano bidhaa, umeagiza mzigo China, huo mzigo kitendo tu cha kwenda kuwapa fedha, wewe unabaki na bidhaa. Kuna mawili, unaweza ukapata bidhaa bora au feki. Ukipata bidhaa feki, maana umeingizwa mkenge. Ukiingizwa mkenge, maana umepoteza, umeingia hasara. Maanake huyu wa huku haelewi wewe huku kwenye matumizi ya ule mkopo nini kimekukuta, haimuhusu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa ujumla kwamba ambaye yuko kwenye upande, tunasema kuna ile kwamba kuna underdog afu kuna favorite. Ambaye ni favorite zaidi ni mkopeshaji, ambaye ni underdog anakuwa kwenye riski kubwa ni mkopaji, kwa sababu yeye ndo anayedaiwa, na anayedai hata kwenye upande wa uchumi tunasema kuna kitu kinaitwa asset na liability. Kwenye asset tunapokuwa tunakalkulate utajiri wa mtu binafsi, huwa tunachukua yule mtu ambaye anadai watu, ile kwake ni asset, ila yule mtu anayedaiwa kwake ni liability, ni deni. Ndio maana tunapochukua tunaangalia utajiri wa mtu, tunachukua jumla ya mali zake zote kutoa madeni yake. Lakini tunapochukua vitu ambavyo huyu mtu kwake ni sehemu ambayo ni profit au potential, tunachukua tunajumlisha mpaka madeni anayodai kwa watu, ili kuangalia jumla ya thamani ya vitu ambavyo vina deserve kuwa mali yake ni kiasi gani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba moja kwa moja ni mtu ambaye hana riski, kwa sababu bado unaweza kumkopesha mtu. Kwa mfano umemkopesha mtu, si ndio? Kwa mifumo ambayo labda sio friendly, hakuna collateral, hakuna kitu ambacho kimewekwa dhamana. Umemkopesha alafu amepotea nayo au amekufa, au fine, amekufa alafu ndugu hawezi kuilipa, unawafunga wote. Kwa maana yake bado ni, lakini riski ya huyu anayekopesha bado kidogo ni nyepesi, ni ndogo zaidi, lakini huyu anayekopa anakuwa kwenye riski. Ndio maana tunashauri kama huna ulazima wa kukopa, usikope.
Wapo wanaokumbwa na riba kubwa, wengine masharti magumu ya marejesho, huku baadhi wakikosa elimu ya kutosha kabla ya kukopa. Kauli za kwamba kila mmoja anadaiwa zinasikika sana miongoni mwa watu, lakini wengine huenda mbali na kusema madeni hayaui wala hayaondoi thamani yako kama binadamu. Ingawa kulipa deni ni heshima kubwa sana katika maisha, haijalishi unadaiwa kiasi gani cha fedha, kikubwa ni nidhamu, uwazi na utayari wa kulipa. Wapo ambao wamefika hatua ya kuwakimbia wadai wao, lakini wataalamu wa fedha wanaeleza kuwa zipo njia sahihi za kudhibiti madeni na kuepuka yale yasiyo ya lazima. Baadhi ya njia hizo ni pamoja na kukopa kwa malengo maalum yenye tija, kuepuka mikopo ya matumizi yasiyo ya lazima, kuwa na mpango wa marejesho kabla ya kukopa, kutunza nidhamu ya matumizi ya fedha, kutafuta elimu ya fedha mara kwa mara. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukuepusha na mikopo isiyokuwa na tija kwako.
Mikopo wa Tanzania, usitumie mkopo kwa ajili ya kuanzisha biashara, tumia mkopo kwa ajili ya kujiendeleza. Sababu unapotumia mkopo kwa ajili ya kuanzisha biashara, unaweza ukafeli ujue.
Kwenye kuanzisha biashara ambayo unafanya biashara ambayo una experience nayo, hauna uzoefu, au sio bwana? Kwa hiyo mikopo ni mizuri, lakini tumia kwa ajili ya kujiendeleza. Umeona bwana, kuanzia ulipo, umeona hapa mimi nikipata kiasi fulani kwa ajili ya kunipush biashara yangu nitainua kiasi fulani. Kwa hiyo inasaidia. Ila sio nikope kiasi fulani nianzishe biashara fulani. Hiyo haifai. Sababu huwezi ukaweka mbele mawazo hasi kwamba utafeli. Hapana, utaweka mbele mawazo chanya kwamba nitafaulu. Au sio bwana? Ila sasa wewe wakati una mipango yako na Mungu ana mipango yake. Imetokea kutokea umeshindwa kucontrol biashara, umefeli. Hapo kwenye mkopo ujue inakuwa shida hapo. Inabidi ufanye biashara nyingine kwa ajili ya kurudisha mkopo. Hapo ujue unakuwa umekufelisha.
Kuna hatua tano. Hatua ya kwanza ni kusema nimeamua kuchukua hatua ya kulipa. Kuamua mara nyingi kunaamsha ulimwengu wa nje na ulimwengu wa ndani. Ulimwengu wa nje ni possibility na fursa. Ulimwengu wa ndani ni ile uwezo wa kuthubutu kuchukua hatua na ule uamuzi wa ndani. Uamuzi wa ndani ndio unaoamua kila kitu. Ndani yako ukisema niko tayari kwa ajili ya jambo, huwa macho yanaanza kuona fursa za kufanikisha hilo jambo. Kwa ndani yako amua, mimi nimeamua kutoka kwenye madeni, kwa sababu kuamua ndicho kitu wengi wanafeli. Na hatuamui kwa sababu ya uwezo wa nje, tunaamua kwa sababu ya nia ya ndani. Ndio maana wahenga wakaenda mbali wakasema penye nia pana njia. Hilo ni jambo la msingi. Hatua ya pili ni kuandika. Andika watu wanakudai. Fulani anadai shilingi ngapi? Fulani anadai shilingi ngapi? Fulani anadai shilingi ngapi? Kila mtu ukiandika anachokudai, jina lake na kiasi, itakusaidia kujua, oh, ramani yangu ya madeni inasoma huku na huku na huku. Unajua ukubwa wa madeni yako na kiasi. Hatua ya tatu, tunasema pangilia vipaumbele. Nani wa kuanza naye? Kwa sababu tunashauri uanze na wale ambao muda wao umefika wa kuwalipa. Kuna ule muda unakuta mlikubaliana, bwana mimi utanipa baada ya miezi 6. Miezi 6 imefika, unakaribia, lipa ili ujenge uaminifu. Hakuna kitu muhimu sana kwenye uchumi kama uaminifu. Uaminifu unasaidia siku nyingine uaminiwe tena, kwa sababu uaminifu unaweza ukaujenga kwa miaka 20 ukauvunja ndani ya siku moja na ikakugharimu. Kwa hiyo jitahidi sana kujenga uaminifu kwa kulipa on time, lakini pia lipa yale madeni ambayo tunasema yana negative effect ya moja kwa moja. Labda ameshaanza kukudhalilisha mtaani kwa wale madeni ya mtu na mtu. Ameshaanza kukutangaza au anakudai asubuhi, mchana, jioni kama dozi. Unajua kuna ile dozi ya malaria asubuhi, mchana, jioni. Lakini hatua ya nne tunasema jitahidi sasa, nenda sasa anza kulipa kidogo kidogo. Na hapa kuanza kulipa tunashauri kama mtu unamdai, anakudai fedha nyingi, kubali, muombe uwe unapunguza, uwe unapunguza. Kuna watu ukiwaambia utaanza kupunguza watatiwa moyo, kwa sababu wengine walikuwa wameshakatia tamaa kwamba hautawalipa. Ila ukiwaambia utaanza kupunguza wanakubali, na wakikubali kwako inakurahisishia kutojiumiza sana. Hiyo ni jambo. Na la mwisho, consistency, kufanya mpaka ufanikiwe kumaliza. Wengine wanaanza, unalipa leo unapotea, unalipa leo unapotea. Usipotee, fanya mpaka umalize, kwa sababu safari ya washindi sio wale wanaoanza, ni wale wanaoanza wakaendelea wakamaliza. Kuanza ni hamasa. Unaweza ukapata somo hili baada ya kujifunza, umehamasika, unaenda kuanza, lakini baadaye unaanza kurudi kwenye mazoea au unaanza kurudi kwenye tabia zile za kujisahau. Usijisahau. Anza. Cha pili, endelea. Kuendelea ni nia ya ndani inayoendelea kukusukuma, lakini ni ile dhamira, na sio kwa sababu mazingira ni mazuri au ni mepesi, ila ni kwa sababu nia yako ya ndani inakusukuma utoke kwenye hiyo aibu. Madeni ni aibu wakati mwingine. Pambana, heshimisha familia yako, heshimisha utu wako, kwa sababu madeni mengine yanatweza na kuondoa thamani ya utu wako. Wengine hawajali kabisa, wako tayari kukudhalilisha. Jitahidi. Na la mwisho, malizia. Anza, endelea, maliza. Start, continue, finish. Hiyo ndiyo safari ya washindi. I say, uelewa na ufahamu unasaidia kurahisisha maisha. Ukosefu wa maarifa unafanya maisha yawe magumu.
Madeni yanaweza kuwa msaada mkubwa kifedha ikiwa yatasimamiwa kwa hekima, lakini yanaweza kuwa mzigo mkubwa ikiwa hayatasimamiwa ipasavyo. Kupitia nidhamu ya kifedha, uamuzi sahihi wa mikopo na mikakati mizuri ya kulipa madeni, inawezekana kabisa kupata uhuru wa kifedha. Ufanisi wako wa kifedha wa kesho uko mikononi mwako. Anza sasa kujenga maisha yenye nidhamu ya fedha, epuka madeni yasiyo ya lazima, Au kuwa na madeni himilivu yatakayokusaidia kukuza kipato na kufikia ndoto zako.